Bwana Yesu asifiwe kwa wote. Hongera sana kwa kuwepo mahali pa leo. Hongera kwa kupata nafasi kuyasikia maneno haya ambao siku zijazo watu watatafuta wapate neema hii. Wangependa watoe mabilioni ya pesa wayasikie maneno haya ambao leo ni bure, na saa nyingine unayasikia unaonekana huna akili sawa sawa. Wakati unakuja ambapo watu watalitafuta neno kama hili. Watu hawataki nguvu za Mungu, wangependa tuwahubiri maneno laini laini. Ipo siku zitakuja watalitafuta neno kama hili ili lipatikane, halitapatikana. Hongera uliyeko mahali hapa leo. Hongera sana. Chakula kimeandaliwa, uko tayari kupokea? Kimeandaliwa kwenye sahani inaitwa Mathayo 24. Wewe ni mzuri na maneno yako ni mazuri. Kupata neema ya kulisema neno lako ni neema ya kipekee sana. Kupata fursa ya kuyasema maneno yako, fursa ya kuyasikia. Hata Bwana kanena zamani zile, ukiyafunua haya kwa mtumwa wako Yohana, ukasema mbarikiwa yeye ayasomaye maneno haya na kuyasikia. Bwana anakwenda kuyasoma na kuna watu wanakwenda kusikia. Wametuahidi wote baraka. Naomba njoo Roho Mtakatifu, mambo haya siyawezi kuyafanua, lakini wewe unaweza yafafanue, yafunue, ili kila anayesikia yapate kumsaidia kabla ya ujio wako, katika jina la Yesu Bwana, amen. Nimesema kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 3 mpaka 24. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watauaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chipukizi la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye chumbani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa, ambayo haijakuwako namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Na kama siku hizo zisingelifupishwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Maneno haya sijawaambieni masikioni mwenu muda mrefu sana. Na saa nyingine wengine mmeokoka, mko hapa, mko pamoja nasi. Wengine huenda mmekuja kwa sababu ya kufuata kundi, lakini si Kristo. Wengine mmekuja kwa sababu kuna kwaya nzuri, lakini si Kristo. Wengine mmekuja kwa sababu unahitaji maombezi upate kuponywa, si Kristo. Lakini sasa ni vizuri niwaambieni tuendako. Halo?
Ambako huko tuendako. Leo mwaniita mchungaji, mwasema vema, siku hiyo sitaitwa mchungaji. Leo mwaniita baba, mwasema vema, siku hizo sitaitwa baba. Leo mwaniita askofu, mwasema vema, siku hiyo sitaitwa askofu. Nitaitwa kwa jina langu naloliogopa kulitaja, Staseli, na matendo yangu yakiambatana nami. Lo, siku hiyo sitaitwa aliyeoa, atasimama mmoja tu, bwana harusi. Halo, Biblia inazungumza juu ya siku zijazo ambazo hizi watu hawataki kuzisema, lakini lazima tuziseme, maana Muumba wa mbingu na nchi atafanya mavuno. Maana leo hii watu wanasema mimi ni mwinjilisti, unamwambia umehubiri wapi? Ye mwenyewe ni mzinzi, ye mwenyewe ni mchawi, mimi ni mwimbaji. Una Mungu wewe? Anataka kuimba, kaa pembeni. Wanaoimba ni wale wanamjua yule aliyesulubiwa, wengine hapana. Nyamaza, kaimbe kwenye dansi huko, ujiandae kwenda jehanamu huko. Halo, lazima tujue Yesu anakuja. Wanafunzi walikuwa na akili. Wanafunzi walikuwa na akili. Yesu umetufundisha miaka mitatu hii, umetueleza haya yote, lakini nini dalili ya ujio wako? Wakaongeza kama huyo huenda ila aliyofahamika Yesu, nini dalili ya mwisho wa ulimwengu? Maana they knew we are listening, we are taught, but the time is coming when teaching will stop. Tunafundishwa sawa, kuna wakuta wakati ambapo ualimu utanyamaza. Ndio maana Mtume Petro anasema mwisho wa mambo yote unakaribia. Maana yake mwisho wa kuhubiri Injili utakuja tu na umekaribia. Mwisho wa watu kuimba unakuja. Mwisho wa watu kuzini unakuja. Mwisho wa watu hata kulewa unakuja. Lakini unakujaje? Lo, Biblia inasema wao wakajiuliza, Yesu, hii mwisho wa dunia umetuambia utakuwepo, lakini dalili zake ni nini? They were very bright. Very bright. We need to know what are the signs. Tunahitaji kujua dalili nini? Lakini si tu kuja kwako, lakini labda tueleze vizuri, tunataka mwisho wa dunia, maana wanajua ujio wa Kristo ndio mwisho wa dunia. Sasa kama unasema mimi namwamini Muhammad, mimi namwamini Buddha, mimi namwamini Yesu, thank you for saying that. Lakini Yesu ndiye mhukumu wa watu wote bila kujali dini yako. Mwisho wa dunia ni upi? Yesu akasema maneno haya. Mara pengine sema si nani zenu kujua siku ya ujio wangu. Lakini akawajibu akagawa. Unajua Yesu alikuwa anazungumza mengine, anazungumza mambo kiufahamu kweli. Anasema akayagawa mambo katika mambo matatu. Anasema ziko dalili zitakazokuwa zinatokea ambazo mpaka sasa zipo. Anasema wengi watawadanganya, lakini ule mwisho bado. No. Sasa akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, wakiwadanganya. Anasema na matetesi ya vita mtayaona. Halo? Mstari wa 4 na wa 5, wa 4 wa 5 anasema mtasikia matetesi ya vita. Na zingine watu uongo. Lakini sasa hii siwatishe. Huu sio mwisho, huu bado. Kwa ameweka kama introduction. Lakini cha pili anazungumza dalili zitakapoanza. Anataja mstari wa 7 na wa 8. Mwanzo tu anataja vichache, sema moja vita, mbili njaa, alafu matetemeko. Sio pote, naona pale kuna matetemeko, pale matetemeko, anasema mahali mahali, maana yake sio mote. Anasema that is an introduction. Anasema huo ndio mwanzo. Alafu anasema mstari wa 8, anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo ndio mwanzo wa utungu Mwanzo, ila kwenyewe bado, lakini ni mwanzo. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie mtu, mwambie ukisikia kuna vita ama njaa, matetemeko, huo ni mwanzo, lakini sio yenyewe dalili hot. Hello. Ni vizuri mjue wanangu, maana wengine hapa mnafanyaga vitu ovyo ovyo kwa sababu mnajielewa, mnaishi hivyo alafu mnaishi hivyo. Tujue tunajiandaa kukutana na Yesu, na japo jina lake hataitwa Yesu. Hello. Jina la Yesu ni jina la kikazi, kazi ya kuokoa. Ajapo haji kuokoa. Hello. Ajapo haji kama Mwokozi. Hata siku za Mwokozi, dunia itakushangaa, mbingu na kushangaa. Leo kuna wokovu unapatikana leo, maana wokovu unapatikana sasa, wakati huo hautakuwepo. Kama ulidanganywa na padri wako kwamba wokovu tutapata mbinguni, wokovu unapatikana duniani sasa. Ndio maana Yesu akatabiriwa anakuja kwa ulimwengu na jina lake anaitwa Yesu, maana anakuja kuokoa. But in the coming time he will never be called Jesus. Ndio kama vile mnaniita mchungaji, hili ni jina la kikazi. Akija Yesu sitaitwa mchungaji, nitaitwa Stasieli. No. Hii nikija nyumbani na jina la kikazi wanaita baba, kuna fanya wajibu wa kibaba. Mnaita mchungaji, nafanya wajibu wa mchungaji. Yesu anaitwa Mwokozi, ndio maana anaitwa Yesu kwa sababu ya kuokoa. Yesu wenzetu aliitwa Yehoshua. Yehoshua maana yake Bwana anaokoa. Lo. Unajua ingia hapa mpaka watu wakiingia kwenye kama ni uimbaji wanashindana, wahubiri wanashindana kwa sababu hawajui waendako. Wanafikiri tunapohubiri tunafanya ili kushindana. Mwanangu sio. Hata yule anasema ahubiri vizuri vile alivyo ndio Mungu amemweka yeye ndivyo, na ahubiri kwa saizi yake. Maana kila mtu afanye kwa namna aliyopewa na Bwana. Hatushindani. Ili ukiwa ulimwengu huu unashindana, ukiwa ulimwengu huu unashindana wengine. Mimi sishindani na mchungaji yoyote. Wachungaji wote ni wazuri. Kila mtu afanye kwa sehemu yake. Kama niambia mbaya ni wewe, ila mimi sijaona ubaya wake. Unajua hata tunapokuja hapa kanisani, yaani kuna mwingine hapa sasa, yaani pale kanisani kwa nimemwona fulani yani amevaa vibaya, kwa sababu umekuja kumuona huyo, ila mimi nimekuja kumuona Bwana. Basi unajua ukisema fulani mbaya, na hata hapa najua wengi wamenisema mbaya, na washukuru, hongereni kuniongezea sifa. Ili niwe mzuri lazima niwe mbaya kwa wabaya. Hello? I know I'm a bad man to bad people. Hello? Maana nawaambia dhambi yako hiyo uliyoibeba inakupeleka jehanamu. Hata kama una cheo kanisani kwako, iwe ni hapa au kwingine, dhambi yako inakupeleka jehanamu, wala huwezi kujikana. Wanangu, kuna wengine wanaenda jehanamu huko wamelibeba Biblia kubwa kama la kwangu hivi, wanaenda jehanamu. Mwanangu, beba Biblia hata 20, hayakusaidii. Hoja ni kufanya toba basi. Sema Yesu ujio wako ni lini? Sema lakini matetesi yatakuwepo ya vita. Hii sasa isiwatishe hii. Isiwatishe hii. Watu wa ni jambo la kawaida kabisa. Watazungumza uongo uongo. Anasema ni mwanzo. Hii isiwatishe, hii ya kawaida kabisa. Maana ni ulimwengu. Lakini mwanzo wake kutakuwepo vita. Kutakuwepo njaa, matetemeko mahali mahali. Kama ambavyo leo hii ninapata taarifa nchi jirani tu hapa Ethiopia hali ni mbaya, njaa ni kali, vita ni vibaya. Ni dalili ya ujio wa Bwana wangu kwamba Kuja. Ndio maana Yesu akasema muyaonapo haya, aliye darini asishuke. Ukiona kiroho umepanda,